Ni watuhumiwa wa kesi ya ubakaji na ulawiti dhidi ya binti mkazi wa Yombo, Dar es Salaam, wakiwasili katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa shauri lao. Kesi hiyo yenye nambari 6347 ya mwaka 2024 inayowakabili watuhumiwa wanne wa ubakaji na ulawiti dhidi ya binti huyo wakiongozwa na Clinton Damas maarufu Nyundo imeendelea tena leo katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi mkoani Dodoma kwa binti huyo kuanza kutoa ushahidi wake.
Kilichojiri leo ni mwendelezo
Wakili Meshack Ngamando ambaye ni miongoni mwa jopo la mawakili wanne wa upande wa utetezi anaeleza zaidi kuhusu mwenendo wa kesi hiyo.
wa usikilizwaji wa hili shauri linalowakabili wakina Nyundo na wenzake. Na kwa leo tulikuwa tumebahatika kusikiliza shahidi mmoja ambaye ni XY. Shahidi huyu tumemsikiliza, bahati nzuri tumemaliza ushahidi wake na shauri hili limeahirishwa leo mpaka kesho saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo kilichoendelea leo ndicho hicho. Sasa kuhusiana na swala la huyo afande, sijui taarifa za afande mimi siwezi kuzizungumzia kwa sababu mimi sijampeleka mahakamani na wala sijui chochote. Kwa hiyo utakapokuwa unaniuliza mimi utakuwa unataka hata nikisema nitakuwa nakudanganya, ambacho nitaenda kinyume na ethics zangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo la afande na wala sijui nani ambaye anampelekea. Kama mnataka taarifa za afande, kwa sababu wanaoendesha mashtaka ni ofisi ya DPP. Kwa hiyo hao ndo huenda wana taarifa hizo za afande, mnaweza mkawauliza. Kwa mimi siwezi kuzijibia.
Kwa hiyo kesho inaweza ikawa mwisho kabisa au kuna siku baadhi zitaongezwa?
Na sasa sijajua, maana wenye kesi ni upande wa mashtaka. Sasa sijajua wenyewe kesho watamaliza au watasema kwamba bado wanaendelea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kesho ndio mwisho.
Mwenendo wa kesi kwa ujumla ukoje?
Of course mwenendo unaenda vizuri. Mwenendo unaenda vizuri na kila upande unaridhika kwa jinsi kesi inavyoendeshwa.
Kesi hiyo inayosikilizwa mbele ya hakimu mkazi Zabibu Mpangule wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma itaendelea tena kesho kwa shahidi mwingine upande wa jamhuri kutoa ushahidi wake. Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital.